Hii ajali kama ajali nimeishuhudia kwa macho, sio ya kuambiwa. Mimi natokea Isevya naenda mjini, nimefika pale treni ikapiga honi. Nilipopiga honi, huyu kaka kanyanyua kibendera. Abiria wengine walikuwa wamesimama hapa, waendesha daladala, umeona. Yeye akafika wa bodaboda hapa, alipoiona imekaribia kanyanyuka hivi akaruka, akamwacha abiria wake, ikampitia treni. Hapa hapa kabisa kafika. Treni imeanzia kupigia honi kule. Kwa hiyo hiyo ni uzembe wa nani? Wa bodaboda. Yeye ndio kaigonga. Nimeshuhudia kwa macho yangu, sio ya kwamba nimekuta tu ajali. Nimeshuhudia, nikuta nimesimama pale. Nawaambia au kuwaelewesha wawe tahadhari, kama yani kipenga, kama umesikia honi. Umeona? Tuwe wastaarabu barabarani. Sio mradi kwamba unawahi ili nirudie abiria mwingine. Kama hivyo mabodaboda watatumaliza. Umeona? Watatumaliza. Unakuwa na nidhamu barabarani.
Ni mwanafunzi alikuwa anawahi kwenda chuoni. Kwa hiyo bodaboda haraka ile hakumuona yule bwana amenyosha kibendera huyu wa hapa kwenye kona hapa railway. Kwa hiyo haya matukio yanajirudia mara kwa mara yanatokea. Kwa hiyo tunaomba serikali irudishe zile kingo kwamba treni au hizi shantini zikiwa zinafanya ruti zake watu hao wanasimama, kwa sababu bodaboda uelewa ni mdogo. Kwa hiyo tunaomba hili jambo lifanyiwe kazi kwa haraka.
Anaitwa Assistant Commissioner Omar Simba, afisa mnadhimu jeshi la zimamoto na uokoaji. Tulipata hili tukio mapema tu na tukafika hapa tukakuta mwili wa marehemu huko hapa na tukafanya jitihada za kuchukua na kupeleka hospitali. Lakini vile vile tukapata majeruhi mmoja ambaye naye pia tumemchukua tumempeleka hospitali. Hali ya majeruhi tulivyoiona, ameumia tu maeneo tu ya mkono, lakini huyu aliyegongwa ambaye ndiye alikuwa ni abiria kwenye hii bodaboda amefariki kwa sababu amebondwa sehemu ya kichwa na ubongo umetoka hapo hapo. Kwa hiyo tuseme tu amefariki na tumempeleka hospitali kwa ajili ya uangalizi zaidi. Marehemu alikuwa ni mwanafunzi wa chuo na huyu bodaboda alikuwa anapaki maeneo ya SDA jirani tu na hapa. Kwa hiyo wakati wanavuka kwenda kupita kwenye barabara ndio treni ikamgonga na kumsababishia umauti. Kwa hiyo kwenye ajali hii imesababisha kifo kimoja na majeruhi mmoja.
Kipi chanzo cha ajali hii?
Uchunguzi bado unaendelea, lakini hapa eneo hili ni kama unavyoona kuna njia ya treni na asubuhi pilika pilika za mabodaboda, watu wa magari wanakuwa wengi. Pengine inawezekana ufuataji wa sheria za uvukaji wa eneo hili pengine umekuwa dhaifu, ndio umesababisha hii ajali. Kwa sababu eneo hili halina geti kusema kwamba treni ikija itasimama. Kwa hiyo watu wanaovuka maeneo haya hasa nyakati za asubuhi wanatakiwa wawe makini sana, kwamba lazima uangalie eneo kushoto, uangalie kulia, uangalie kushoto, uangalie kulia, afu ndio uvuke.